Hapo zamani, zamani kabisa, kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri wa mali pamoja na watumwa. Siku moja mtabiri wake alikuja na kumtabiria kuwa atakufa kifo ambacho kitasababishwa na mwiba. Yaani siku atakayochomwa na mwiba basi itakuwa ndio siku yake ya kufa. Aliposikia kauli hiyo, mfalme aliamua kutengeneza mazingira ambayo yalimfanya akae mbali sana na miti ya miba. Alikata miti yote yenye asili ya miba katika ufalme wake na kujitengenezea mazingira mazuri sana. Haikuwa rahisi kwake kuchomwa na mwiba. Siku moja akiwa katika jumba lake ya kifalme, alimwona farasi mzuri mweupe aliyempendeza macho yake. Aliamuru yule farasi aletwe mbele yake. Pasipo pingamizi, farasi aliletwa kwa mfalme. Mfalme alipomuona alifurahi sana. Alimsogelea na kuanza kumpapasa kwenye kichwa chake, lakini ghafla alihisi amechomwa na kitu chenye ncha kali. Alipotazama aliona ni kipande cha mwiba mdogo kilichoingia kwenye kidole chake ambacho kimetoka kwenye nywele za farasi. Jamani, sote tutakufa siku moja, na mbaya zaidi, kifo kinatafuta sisi popote pale tulipo na kwa njia yoyote ile. Ndani ya hizi dakika 5 ambazo utaangalia video hii, tambua kuwa watu takriban 530 watakuwa wamekufa. Kwa maana kwa makadirio wanasema kila baada ya dakika moja wanakufa watu takriban 106. Nilipokuwa mkoani Singida mwaka 2019, nilifanya kazi karibu na mochwari, sehemu pa kuhifadhia maiti. Maisha yangu yalikuwa magumu sana kwa kipindi cha mwanzoni. Niliumia sana wakati ndugu walipokwenda kumchukua miili ya ndugu zao waliopoteza maisha. Vilio vya wanandugu vilikuwa ni kama nyimbo mbaya ninayosikia kutoka kwenye masikio yangu. Kila mmoja aliona jinsi nilivyopata shida. Baada ya muda mrefu kupita, siku moja nilijiuliza swali ambalo lilibadili mtazamo wangu kabisa. Swali hilo lilikuja baada ya kuzungumza na mzee mmoja hivi aliyesema kifo ni hatima ya kila binadamu. Unajua, binadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima atafikia kwenye hatima yake, ni lazima atakufa. Hatutaki tuogope kifo, maana hiyo ni hatima ya kila binadamu, ila natakiwa uogope kuishi maisha kama mtu mfu. Sikuelewa alimaanisha nini. Alinitazama usoni na akaelewa kuwa sikuelewa, hivyo aliamua kunifafanulia. Aliendelea kwa kusema, mtu mfu ni mtu asiye na malengo, mtu ambaye hana cha kufanya, kuishi kwake hakuna maana, ni kama hana sababu ya kuishi. Mtu mfu ni mtu ambaye analala kwa sababu usiku umeingia na anaamka kwa sababu kumekucha. Unatakiwa uishi kikamilifu, weka malengo na uyafate na uyafikie. Unatakiwa ujue tofauti ya vitu ambavyo unaweza kuvibadilisha na usivyoweza kuvibadilisha. Tumia nguvu yako yote kwenye vitu ambavyo unaweza kuvibadilisha. Vitu ambavyo hauwezi kuvibadilisha usihangaike navyo. Kama ilivyo, hauwezi kubadilisha hatima ya siku yako ya kufa. Acha kupoteza muda na nguvu kuwaza kuhusu kifo, waza kuhusu maisha. Nini ufanye ili uishi vizuri na maisha yako yatakuwa na maana. Baada ya kuongea maneno hayo mzee yule, nilitoka nikiwa mtu mwingine kabisa. Niliuliza swali moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Kweli ninaishi ama nipo kama mtu mfu? Nilipopata jibu niliamua kubadilika kabisa. Unajua, tunaishi mara moja tu hapa duniani. Kwa makadirio, wazungu wanaishi angalau miaka 78, huku watu weusi wanaishi miaka 72. Mimi sasa nina miaka 29, nakaribia nusu ya kuishi kwangu. Labda wewe una miaka 35, unahisi kuwa umekaribia mwisho wa hatima yako, na mwingine ana miaka 20 anaweza sema kuwa ana miaka mingi sana ya kuishi. Hapana, kifo hakina mtindo maalum, unaweza ukafa muda wowote ule. Kwa hiyo ishi kikamilifu zaidi kwenye kila hatua unayopiga katika maisha yako. Mkumbuke muumba wako, maana yeye ndiye ngome yetu na fimbo yetu. Yeye ndiye mchungaji mwema.
Atatulisha kwenye malisho ya majani mabichi na kando ya bonde la utulivu atatulaza, na Mungu atutie nguvu katika maisha yetu. Amen.